Nipate nywele za utosini na kucha za mchungaji Ken.
Nyie mshatingishiwa kibuyu, mshatingishiwa. Haya sasa mnamtafuta na mtampata.
Ujio wako umekuwa wa ghafla sana.
Inasababisha watu wawe matapeli. Oh, Basha inasababisha.
Lile ninalolipenda silo ninalolitenda, na lile nisilolipenda oh, ndilo najikuta natenda. Lile ninalolipenda silo ninalolitenda, oh, lile nisilolipenda oh, ndilo najikuta natenda. Lile ninalolipenda silo ninalolitenda.
Mr. Masambamba, nashukuru umekuja. Nadhani mke wako alikuelezea kila kitu tulichomwambia. Kiufupi hili swala limetuchanganya pia. Yaani jopo zima la madaktari tumekaa, lakini tumeshindwa kuelewa ni kwa nini. Yaani kwa nini iko hivi? Mimba miezi 7 na iwe nje ya kizazi? Hapana, haijawahi tokea. Haijawahi kabisa. Kwa hiyo sisi tumekuita tuone utayari wako. Sawa? Kama utakuwa tayari nadhani tutamfanyia operation ili kunusuru maisha yake. Hakuna njia nyingine.
Dokta, mimi nashukuru sana na nikushukuru wewe pamoja na madaktari wengine kwa kufanya uchunguzi kwa kina. Mimi mwenyewe imenichanganya, lakini kutokana na wataalamu mlivyoshauri, mimi naona hakuna namna, ifanyike hivyo ambavyo mmeshauri.
Basi vizuri. Sasa nadhani kinachofuata ni wewe tu kutia sahihi. Sawa? Basi mtanifuata.
Katibu Mkuu,
Kanisa lilinipeleka kusomea sheria ili niwe mwanasheria wa kanisa. Nimekuja hapa nina maswali machache sana ambaye nahitaji kuyafahamu. Na haya yote anayesababisha ni baba msaidizi. Baba msaidizi ndiyo chachu na ndiyo chanzo cha kila kitu. Hivi kuhusu kufukuzwa kazi Pastor Ken, kuna barua yote ya uthibitisho?
Hapana.
Hapana. Mbili, kuhusu kuhamishwa Pastor Lilian kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, una uthibitisho?
Hapana, pia sina thibitisho lolote.
Tatu, kuna minute yote inaonyesha mapatano kuhusu swala bahasha?
Hapana. Pia sina minutes yoyote ya kikao chochote wala kinachoonyesha kitu chochote kinachohusiana na bahasha.
Hivi unajua kama kuna wachungaji wanataka kuhama kanisa letu? Na hii yote msababishaji ni baba msaidizi. Mpaka mimi kufika hapa, lengo langu ni moja tu, ilikuwa ni kujiridhisha, kutaka kujua kinachoendelea. Lakini kupitia hili nataka nimpeleke baba msaidizi mahakamani.
Lile ninalolipenda silo ninalolitenda, na lile nisilolipenda.
Sasa daktari, mimi nikushukuru sana kwa namna ulivyofanya juhudi kwa mtu wangu.
Ndio.
Kama nilivyokuambia kwamba mimi sitakiwi kuwepo haya mazingira.
Sawa sawa.
Kwa nikuombe tutaendelea kuwasiliana. Uzuri umenipa namba yako, basi kwa chochote kitakachokuwa tafadhali nikuombe usisite kunipigia.
Sasa wewe usijali.
Ndio.
Mimi ninachokuomba tu mawasiliano unayo.
Ndio. Yes.
Usiwe mbali na simu yako.
Yes.
Sawa?
Sawa.
Hali ya mgonjwa umeiona. Sio nzuri sana. Kwa kikubwa tu tumuombe Mungu aendelee vizuri. Sawa?
Asante daktari.
Kuwa na amani tu, hii ndo kazi yetu.
Asante.
Na lile nisilolipenda, oh, ndilo najikuta natenda. Lile ninalolipenda silo ninalolitenda.
Abi, vipi mbona hapa?
Mamangu amepata mshtuko kwa amepumzishwa kidogo.
Pole sana.
Asante. Vipi, unafanya nini hapa?
Mimi pia nina mgonjwa huko.
Pole.
Asante. Mimi naona basi tuendelee kuwasiliana.
Ah, subiri, subiri, subiri. Bwana mwenzako nimepima ni mjamzito.
Eh?
Ndiyo. Mimba ina miezi 2.
Abi, wewe ni mjamzito?
Ndiyo, mjamzito.
Lile nisilolipenda, oh, ndilo najikuta natenda. Lile ninalolipenda.
Pastor JJ, tunafika huko mtumishi wa Mungu. Ni kweli haya mambo yapo na yanaendelea. Mimi kuwa katibu katika hii ofisi sio kwamba sijui kinachoendelea mtumishi. Ni mengi sana nayajua na yananiumiza. Lakini kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu na Mungu ametuamini, lazima tuwe tuna subira. Lazima tumjue Mungu tunayemtumikia. Kutaka kwenda mahakamani ni kulichafua kanisa letu. Sisi tunatakiwa tuwe wapole, mchungaji JJ. Kama kweli wewe ni mwanasheria, najua kabisa utakuwa pia hekima unayo. Sidhani kama utakuwa mwanasheria na usiwe na hekima ya kitumishi. Mimi nikuombe, mbele yetu kuna mkutano mkuu ambao tuna uhakika lazima ufanyike kwa kila mwaka. Hebu kuwa na subira. Kienda Luka 18 mtumishi, kuna kadhi alikuwepo pale. Neno la Mungu linatuonyesha Kuna mwanamke alikuwa anamsumbua sana na yule kadhi kwamba anataka haki yake, na yule kadhi alikuwa hata hamjui Mungu, lakini baada ya kuona zile kelele na usumbufu wa muda mrefu, yule mwanamke akaona ni bora nikamlipa ujira wake. Je, kwa wewe na mimi na wenzetu wote ambao ni watumishi wa Mungu, tukienda mbele za Mungu kwa kumsumbua kama yule kadhi alivyosumbuliwa na yule mwanamke hata akalipwa ujira wake, sisi kwetu ambako ni kwa Mungu sio zaidi? Sitakuwa ni zaidi, mtumishi?
Unachoongea ni kweli. Nimekuelewa kwa sababu nakuheshimu, lakini wazo langu la kwenda mahakamani silifuti. Navuta tu subira kama ulivyosema.
Ikupa,
Be.
hivi mama huwa ana kawaida hii ya kuanguka?
Hapana, hana hii kawaida.
Shida nini?
Ndio.
Au labda kuna taarifa yoyote mbaya amepata?
Taarifa?
Vipi mgonjwa anaendelea?
Anaendelea vizuri. Nimempatia huduma ya kwanza kwa sababu nimeona presha yake kama imeshuka sana.
Okay. Sawa, vizuri sana.
Karibu.
Umechelewa kidogo. Sasa sikia, hapa hatuna muda wa kupoteza, sawa? Yule nilijua atakusumbua. Sasa nakupa hii hapa, sawa? Hii sio sumu, hii sio sumu. Utamtilia kwenye chai, yaani akinywa tu mdomo wa kwanza, wa pili, chali. Kuamka tena hapo ataamka baada ya masaa 10. Si utakumesha maliza? Shika, maliza hapo.
Lile ninalolipenda silo ninalolitenda, na lile nisilolipenda ndilo najikuta natenda.
Tendewa na mimi nikiona
Na naendelea kupika, kunywa chai wakati nasubiri chakula.
Okay. Asante mke wangu. Na kibaridi hiki.
Karibu mno. Enjoy.
Asante mke wangu.
tenda na kwangu, tenda na kwangu Baba, tenda na kwangu, tenda na kwangu, tenda na kwangu Baba,
Mama,
tenda na kwangu, tenda na kwangu, tenda na kwangu Baba.
Abe.
basi kama kuna vitu ulienda kujifunza nyumbani, basi ni kupika chai. I say, hebu kaniongeze kidogo.
Kweli. Nilipika kidogo tu. Nilipika hicho kikombe kimoja. Naendelea kupika chakula.
Ah, bandika.
Utashiba chai ushindwe kula chakula.
Bandika nyingine bwana.
Napika chakula pia nacho ni kizuri.
Ninachokipenda. Chai. Hii chai iko vizuri.
Sawa. Napika chakula kizuri nacho utafurahia hivyo hivyo.
Safi, safi.
Mimi bado niko chini, moyo wangu nauma, moyo wangu nauma, najiuliza lini nitatendewa na mimi.
Hapa
Tenda na kwangu, tenda na kwangu, tenda na kwangu Baba, tenda na kwangu, tenda na kwangu, tenda na kwangu Baba, tenda na kwangu.
Umemaliza mume wangu.
natamani uniongeze nyingine. Sasa hapo nipikie nyingine kama hiyo. Ninavyokula pia nitaitumia. Penda sana. Pam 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 pam. Pam pam.
Nikiona wenzangu tuloanza nao kutafuta maisha, leo wako juu kiuchumi, mimi bado nasota.
Mpenzi wangu Waika, mbona unalia? Nini shida?
Yaani mimi naumwa sana. Yaani pamoja na kusema nimefanyia operation lakini maumivu ndio yananizidi.
Waika, yaani una maana mbona sikuelewi? Nifikie baada ya operation kila kitu kinakaa sawa. Sasa utasemaje tena? Ina maana bado unajisikia maumivu? Lakini usihofu. Unajua nini? Kuna wakati tu unakuta tu hawakukusafisha vizuri. Kwa usihofu mpenzi wangu, sawa? Usilie. Mimi nitakupa pesa na kupatia pesa tena ili urudi hospitalini wakakucheki wanakusafisha vizuri, sawa? Usilie mama, kama nilivyokuambia kwamba wewe hiyo ni mimba ya kwanza, kwa usumbufu wa namna hii huwa ukosekani, sometimes unatokea mama, sawa? Alafu usihofu sana mpenzi wangu Waika. Najua na maumivu hata ya kumpoteza mtoto, unajua mimi bado mpenzi wako, sawa? Na kuahidi mimi bado mpenzi wako. Kwa usihofu, utapata tu mtoto mwingine, sawa mama? Usihofu, ndakupatia pesa, utaenda utasafisha, utakaa sawa kabisa.